Abuu Jadawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, baada ya himdi kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko katika mji mkongwe, mji wa Ujiji katika mkoa wa Kigoma. Mji huu ni mji wa kihistoria na hasa hasa kwa upande wa dini yetu ya Kiislamu. Ni mji ambao wametoka mashekhe wengi dhawil maarif, waliojaaliwa maarifa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakiwa na uchamungu, na miongoni mwao wapo mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio mji ambao amelelewa Sheikh Abu Jadawi na akachuma kiwango fulani cha ilmu. Lakini tumekuja hapa kwa lengo la kufanya hauli ya mzee wetu Mzee Ibrahim Kabeke ambaye ni babu yake Sheikh Hassan Kabeke, shekhe wa Mwanza. Na huu ndio utamaduni tulioachiwa na wazee wetu, lakini ni mambo ambayo yana istimbatat katika dini, ni mambo ambayo yana asli katika dini, kuwarehemu waliotangulia mbele ya haki. Na hata mwanawachuoni Sayyidu Sabiqi katika kitabu chake Fiqh Sunna ameeleza humo, akasema hapo zamani katika mji wa Misri Waislamu walikuwa wanakusanyika, yaqrauna alqur'ana, wakisoma Qur'ani, wayahaduna ila amwatihim, na zile thawabu za kisomo cha Qur'ani walikuwa wanazipeleka kwa mauti wao. Fakana ijmaa, jambo hilo likawa ni ijmai, na ijmai ni makubaliano ya wanawachuoni waliofikia daraja ya ijtihadi, wakakubaliana katika mambo ya dini katika zama zozote zile ziwazo, baada hayatihi sallallahu alayhi wasallam, baada ya uhai wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ni utamaduni ambao umejengeka kwa wanadini, ni utamaduni ambao umejengeka kwa wasomi, na ni moja katika misingi ya dini, kwa sababu masadirul ahkam arbaa, machimbuko ya hukumu ni mambo manne. Kwanza kabisa ni kitabu Qur'an hiyo, lakini pili ni sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tatu alqiyasi, na nne alijma. Kwa hiyo suala la kukusanyika na kusoma Qur'ani na thawabu kuwapelekea mauti ni jambo ambalo limekubalika mbele ya wanawachuoni waliojaaliwa maarifa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa mnaponiona niko katika msikiti wa shekhe mwenyewe Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke, ambaye ni mmoja miongoni mwa washekhe wa mji huu wa Ujiji na ndiye alikuwa shekhe wa wilaya ya Kigoma mjini katika uhai wake. Hapa wamelala mabwana wakubwa na ni wengi sana, lakini leo mimi nitawataja kwa mukhtasar. Nitataja takriban kama 16 hivi. Wa kwanza ambaye amelala katika eneo hili ni mzee wetu Mzee Ibrahim Kabeke, na tumekusanyika kwa ajili yake. Lakini pia kuna Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke na Sheikh Idi Hassan Idi Kibura. Lakini pia amelala Sheikh Khalfani bin Muhammad Zinjiribali. Lakini pia amelala Sheikh Saleh Muhammad Nabahani na Sheikh Kiumbe Maksudi ambaye ni babu yake Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Lakini pia amelala Sheikh Ahmed Muhammad Ngwegwe, pia Khalfani Maftaha Yanga na Sheikh Hussein Taufiki Msanga. Pia amelala hapa Sheikh Mahmud Kiumbe na Sheikh Khalifa Musa, pia Sheikh Barwani Muhammad Kabeke. Na 13 amelala Sheikh Talha Idi Hassan Kiburwa. Na huyu Sheikh Talha Idi Hassan Kiburwa ndiye shekhe wangu mimi pia, ambaye amenifundisha somo la al-adabu wan nusus, na vile vile alikuwa ni mtaalamu wa urudh. Nimechota kwake ilmu al-urudh Sheikh Talha Idi Hassan Kiburwa, naye pia amelala hapa. Lakini pia amelala hapa Ustadhat Amina Kabeke, lakini bila kumsahau bibi yangu Hindu binti Kombo ambaye amenilea mama yangu huyu, ambaye alikuwa ndio mke wa almarhum Idi Hassan Idi Kiburwa. Kwa hiyo ni bibi yangu huyu, naye pia amelala hapa. Amelala Bi Fatima ambaye ni mama yake Sheikh Hassan Kabeke, shekhe wa mkoa wa Mwanza. Ni mabwana wakubwa wamelala katika eneo hili. Hakuna tunaloweza kulifanya isipokuwa ni kuwaombea dua. Allah subhanahu wa ta'ala akirimu mashukio yao, lakini apanue maingio yao na awakoshe kwa maji na theluji na bardi, awatakase kutokana na makosa yao, kwa sababu alkamalu lillah kama yunaka thawbul abyadhu min ad-danas, kama vile inavyosafishwa nguo nyeupe kutokana na uchafu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anawirishe makaburi yao. Pia Allah tabaraka wa ta'ala ajaalie makaburi yao iwe ni raudhatu min riyadhil janna, ni viwanja miongoni mwa viwanja vya pepo. Asijaalie ikawa ni hufratu min hufari nirani, kuwa ni shimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Tutakuwa tukikuleteni kila kinachojiri katika uwanja huu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wazee na mashekhe wa mji huu walikuwa ni wakarimu sana, na ulikuwa ukifika katika nyumba ya shekhe huwezi ukakuta shekhe anaishi yeye na familia yake tu, bali alikuwa akiishi na watu wengi tofauti tofauti, na wengine si hata katika familia zao. Ndivyo walivyokuwa mashekhe wetu wa zamani, na walikuwa ni watu wakarimu, lakini pia walikuwa wanapendelea sana kula vyakula, samaki hizi migebuka pamoja na dagaa. Na wakati ule mji huu ulikuwa ni mji wenye neema, samaki walikuwa ni wengi sana, dagaa walikuwa ni wengi sana. Lakini ukiachilia mbali, walikuwa ni watu ambao wamejaaliwa karamati na kabuli katika masala ya uombaji wa dua. Alikuwa na uwezo wa kukushika tu shekhe akakusomea Suratul Ikhlas, kama ni ugonjwa ukayayuka pale pale. Lakini una tatizo kubwa, labda pengine unakwenda mahakamani, kisha anakuambia insha Allah, sira ala barakatillah, nenda kwa baraka ya Allah utashinda, na kweli unakwenda kushinda. Kwa hiyo ni mashekhe ambao walipewa karama na kabuli, walikuwa wakimueleza Allah subhanahu wa ta'ala jambo, Allah subhanahu wa ta'ala anaitika. Ndio maana kuna usemo unaosema inna lillahi ibadun idha aradu arada, hakika Mwenyezi Mungu anao waja wanapotaka basi yeye Allah subhanahu wa ta'ala huwa anataka, na hawakuifikia daraja hii isipokuwa ni kwa uchamungu waliokuwa nao. Taban kila zama zina watu wake, hawawezi kukosekana, japokuwa hawawezi kufika katika level ile, lakini pia bado wapo. Kwa mfano tunaye Sheikh Hassan Idi Hassan Kiburwa ambaye baba yake amelala pale, Sheikh Idi Hassan Kiburwa akalala pale, na mama yake pia amelala pale, Sheikhati Hindu binti Kombo. Lakini pia mdogo wake ambaye alikuwa ndio shekhe wa wilaya, Sheikh Talha Idi Hassan Kiburwa, naye amelala hapo. Kwa Sheikh Hassan pia naye anajitahidi sana katika masala ya kufuata nyenendo za wazee wetu. Lakini pia tunaye Sheikh mtoto wa Abdul Muhsin Kitumba, kadhi wa mkoa hapa, Sheikh Idrisa tunaye pia, nao pia wanafuata nyenendo hizo. Kwa hiyo bado wapo mashekhe wanaofuata nyenendo za wazee wetu taban. Tayib, awal mara ya kwanza haukuwa hivi, ulikuwa ni msikiti mdogo sana. Wakati ule sisi tukisoma hapa ulikuwa msikiti mdogo sana, lakini baadaye ulikuja ukaboreshwa, wakapatikana wafadhili wakaujenga, ukawa kama vile mnavyouona. Baba, ndivyo ilivyokuwa. Mimi ninacho wanasihi na kuwaomba, na hasa wanafunzi wenzangu ambao tumesoma hapa Ujiji, ni kwamba tuboreshe huu mji. Ile nuru iliyoachwa na wazee wetu tuienzi, tuboreshe madarisi zetu, kwa sababu ni mji wa kiilmu huu kwa historia yake. Tuboreshe zile madarisi, na ikiwezekana tulete walimu na tuwasimamie, wafundishe, turejeshe ile hadhi yake, kwa sababu sisi tutakuwa tuna masulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mashekhe wametuacha sisi, na sisi tunalo jukumu la kufanya zile kazi tulizoachiwa na mashekhe wetu, la sivyo tutakuwa tunalo la kujibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taban.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.